Asifiwe. If you don't arise, then you will not make it.
Amen.
Those 1,000 steps hautaweza. Lakini ukiarise in the morning, just wake up, thank God for the day. So when you arise, let us not focus on the past things, because we know Satan is there. Yani ni mshtaki wetu. Anakwambia sasa wewe unajifanya umeokoka, naona hata umelala njaa. So usipo shed off those mind, itakukuta sasa unafifia moyo. Hata kusema kuenda kanisani unasema sasa nimelala njaa, Mungu mgani huyu nasema. But the Bible is encouraging us, from wherever you are, just arise. When you arise, then you call upon God, and He is the one who is going to make your way. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza hiyo njia aje? By arising. Let us read the word. When you read the word, your faith will grow. Because the Bible inatuambia kwamba faith, yani bila imani hatuwezi mpendeza Mungu. Na hii imani inakujaje kwetu tusipolisikia neno? Because inasema imani huja kwa kusikia neno, na ni neno la Mungu, si maneno ya watu chochote. Lakini when you put that burden on you, sasa inakuweigh down. And the Bible inatuambia, come you all who are heavy laden, then I'll give you rest. Yani imagine ametuambia njooni, njooni nyote mnaolemewa na mizigo mizito. Njoo tu, hajasema ulipie kitu, anakwambia tu njoo. Ni kufungua tu moyo wako ili uweze kukubali huyu Mungu, na yeye naye atachukua mzigo wake na atakufanya mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in every situation we are in, let us ask God to give us that power that we may arise so that we may shine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako nyuma yako, anahakikisha safari yako iko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In whatever we are going through, tusiseme tuko peke yetu. Mungu wetu anatufuata kila step. Kila step tunapoenda, unaweza sema hata ndugu yangu hanijali, mama yangu, mara hakuna mtu, hata nikienda msaada kwa mtu hakuna. Si ati uko peke yako. Our God is with us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana make sure in whatever you are doing, yeye ako tu pamoja na wewe. Na hapo tukaona Yusufu. Yusufu alipouzwa na ndugu zake, yeye alijua maisha yake imeisha, ameacha wazazi wa baba yake, ameacha ndugu zake, lakini all along God aliweza tu kuandamana na yeye. Na katika hiyo imani Yusufu had risen up, akashikilia faith, akasema in this world mimi na imani yangu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And by so doing God was faithful, akamfuata. Lakini ujue shetani naye hachoki, anaandamana tu na wewe. Sasa kufika ameuzwa, ameingia nyumba ya Potiphar tena akapata majaribu. God still hakuweza kumwachilia, alimfuata tu. Alipopeleka kwa jela tena, Mungu wake tu ako na yeye. Kwa maana nini? Yeye aliamua atamtumikia Mungu hata sini. So by so doing tunaona historia ya Yusufu ilikuja kukamilika. The brothers waliweza kumuinamia jinsi maono yake ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in whatever we do, let us not give up. Hatuwezi ongeza kimo chetu wala kuzidisha mkono kwa sababu ya kuhangaika, bali tuachie Mungu na Mungu wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo inasema but the Lord rises upon you. Yaani kuna giza inaweza kuja, giza totoro, mambo yenye mnafanya haiendi, lakini God ana come through tu kwako na mambo yako inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Belittle your humble beginning. Mungu anajua kila kitu yenye tunapitia. So let us not give up. Kusema hata ninaabudu Mungu hakuna chochote napata. No. Anytime you step kwa hii mlango, ujue kuna mambo Mungu anazidi kufungua kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So let us be encouraged to rise up from the situation we are. Let us rise up and call upon God, na Mungu wetu atazidi kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na utukufu wake. You will be accepted anywhere because the Bible inatuambia he will glorify us. Mahali penye uko, you cannot justify yourself. Any question, Mungu tu anakupea answer.
Whenever you go utakuta tu umekubalika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unakuta umepita katika majaribu kama hiyo, ama umepita situation fulani, mpaka mtu wataanza kuja kuuliza, "Masi, ulitoboa aje?" Na wewe unamwambia ni Mungu, kuja nikuonyeshe. Many of the people wataweza kuokoka tu kwa ajili yetu, kwa sababu wataweza shangaa how ilikuwa kuaje, mpaka mtu anashangaa ilikuwaje, nielezee. Sasa katika hiyo harakati ya kumuelezea, sasa ataleta mmoja na mwingine na mwingine, utakuta watu wote wamekuja because of your light. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa kanisani, let us be serious, kwa sababu sisi ni mwanga. Huko nje tukipita we shine. People, they have to emulate from us. Wanafaa wa copy example from many people. They will be attracted to you for nothing, kwa sababu wanaona tu matendo Mungu ametenda kwa maisha yako. They will come to you. They come to do what? Watakuja waulize huyu Mungu ni mgani? Mwenye alikuponya tu, ulikuwa at the brink of death. Yaani matumaini yao yote imeisha. Wanasema huyu jioni ifiki. Lakini wanakuta umeamuka na unatembea. Many people will come to you wakuulize kulikuwa aje. Maybe umediagnosiwa na cancer, lakini uamini Mungu akuponye. Mtu atakuja aulize how. And by so doing, people will come to know the word of God and they'll be blessed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in whatever we do, let us do like we mean it. Najua majaribu ni mengi, lakini the Bible inatuambia tutubu. Kwa maana kama Biblia inasema Daudi, Mungu alisema he is the man after my own heart. Na Daudi tukiona alikuwa na mapungufu mingi sana, lakini siri yake ni gani? Alikuwa anatubu.